Mechi ngumu, mechi ya ushindani kwa pande zote mbili, kila mmoja akijitahidi, akijipambanua, akijinafasi kutafuta alama tatu ili kumuweka katika nafasi aliyoikusudia msimu huu, pengine niseme hivi. Kwa hiyo si mechi tu ya kuifikiria namna unavyojisikia kuifikiria na ukaipa wepesi katika hali ambavyo wewe unauona wepesi huo, lakini niseme tu kwamba si mechi nyepesi kuipa wepesi unaofikiria katika wepesi huo. Ni mechi ambayo pengine inaweza ikazaa tunda ambalo lilikuwa tofauti kabisa na matarajio ya wengi. Ni mechi ambayo inatazamwa na wengi miongoni mwa mechi 8 zinazochezwa hii leo kuhitimisha ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu 2025-26. Kwa hiyo si mechi ya kuchukulia hivi hivi Saidi, ni mechi ambayo unahitaji ukae utafakari, alafu baadaye ndo utamke. Sisi JKT Tanzania tunaiona ni mechi ambayo ya heshima kwetu, ni mechi ambayo tunahitaji tumalize tukionesha ubora na Watanzania wakibaki kutuamini katika ubora huo. Ni mechi ambayo kwa hakika haihitaji maelezo mengi, inahitaji vitendo zaidi. Benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mahiri makini kabisa Ahmad Ali Mtanzania huyu wameshajipanga na kujiandaa vyema. Kumbuka ni siku mbili zimepita, tulikuwa pale CCM Kirumba dhidi ya Pamba, kichapo cha kizalendo kikaonekana pale, na sasa ni mechi ya mwisho hii, tunahitaji kichapo cha kizalendo kionekane zaidi. Na kupitia mechi hiyo tumeplani kwamba dakika 90 zitakapokuwa zimekamilika, Watanzania pamoja na kutambua ubora wa JKT Tanzania, lakini wajue maana ya neno moja linaitwa inyumisi. Ni mechi ya kutambulisha neno inyumisi, watu wajue na waheshimu inyumisi maana yake ni nini, na tuitumieje hii inyumisi katika kutufikisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo mechi ya kesho, Saidi, na wale wanaonisikiliza kwa sana, ni mechi ambayo haihitaji wewe uwaze, uwazue, upange, ufikiri unavyofikiri na ukadhani ndivyo itakavyokuwa. Ukiwaza na kutafakari hivyo, matokeo yake dakika 90 zinaweza zikakukuta huko pahala ambako hukutarajia kuwepo. Aidha ukaanza kusumbua watu mabarabarani, magari yale yenye kuwasha taa juu huko yakiwahi mahala fulani, yakikuwaisha huko ili walau wataalamu wa kuweke salama baada ya mambo fulani kuharibika kwa kuwaza kile ambacho hakikuwa kama ulivyofikiria kwamba kitakuwa.
Kwa kiuhalisia kwamba unatoa tahadhari hasa kwa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi hiyo.
Mimi sijatamka mashabiki wa timu fulani, isipokuwa nimesema tu kila mmoja aitafakari mechi hii katika ugumu wake, aje akiwa anafikiri kwamba ni mechi, tusubiri dakika 90 zitasema nini. Na hizo dakika 90 ndizo sisi tunasema tunahitaji watu watambue maana ya neno inyumisi. Inyumisi hii imefanyaje na kwa nini imekuwa hivi? Na hatimaye basi Watanzania tuheshimike katika soka na wachezaji wetu. Kumbuka JKT Tanzania ni timu ambayo inabeba Watanzania watupu. Tunakutana na timu ambayo pengine huenda kesho kama tukibahatika kumuona Mtanzania akianza labda mmoja wawili, lakini wengine wote wamesheheni kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni Watanzania sasa wanacheza na timu za mataifa mbalimbali. Timu ya taifa ya Tanzania hii, na nilitamani Watanzania wajivune kwa JKT Tanzania. Watanzania hawa waoneshe ubora wa Watanzania katika kucheza mpira, na ndicho hicho tunachohitaji, kwamba tunao Watanzania zaidi ya milioni 65. Sasa ndani ya hawa Watanzania milioni 65 na zaidi, Basi tupo tunaoweza kufanya makubwa na yakaonekana. Tutafutane humu humu ndani kwa ndani ili kulijenga taifa letu katika ubora, ili siku moja basi na sisi tuwepo katika kombe la dunia. Inawezekana, inawezekana sana. Kama Cape Verde wale wako wachache sana, lakini unaona mambo wanayoyafanya. Sasa sisi wa Tanzania tuko mamilioni na mamilioni, tunahitaji ubora wao uonekane kupitia JKT Tanzania. Kwa hiyo hilo liaksi haya ninayoyazungumza ni dakika 90 kesho Watanzania hawa onyesha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kutoka kwao.
Ni mechi ambayo bila shaka mashabiki wa timu ya soka ya Simba wanakuwa na maombi mazito kwenu kuwaombea ili mpate ushindi kwenye gemu hiyo. Ungependa kuwaambia nini?
Simo katika roho zao, simo katika fikira zao. Sisi kama JKT Tanzania tunapambana na hali yetu, tuna malengo yetu tunayohitaji tuyafikie, tuna kile ambacho tunahitaji Watanzania wabaki wakikisimulia kwamba kuna timu inaitwa JKT Tanzania, ubora wake umethibitika. Hilo ndilo kubwa ambalo sisi JKT Tanzania tunalopigania. Tunapigana, tunapigana, tunapigana kuhakikisha kwamba Watanzania watukubali na watuamini katika ubora wetu.
Kwa kesho ni siku ya kwenda kutambulisha msemo mpya wa JKT Tanzania.
Sio msemo mpya. Kichapo cha kizalendo kiko pale pale. Hii ni kauli mbiu yetu, pengine inaweza ikawa ya siku zote, lakini ndani yake itashamirishwa na kitu kinaitwa inyumisi. Unaweza ukaitamka vizuri hiyo.
Inyumisi. Inaitwa inyumisi.
Inyumisi. Sasa tunataka kila mmoja kesho mechi ikiisha, basi hawa anatamka inyumisi, inyumisi, inyumisi. Inyumisi ni nini? Iko wapi? Inapatikana wapi? Waje JKT Tanzania, mambo yote yatakuwa barabara.
Mbona kama unawatisha Yanga?
Hapana. Tawatishaje? Kwa sababu ya neno hilo inyumisi ni jambo la kawaida
Unawatisha.
na lipo kabla ya wao kuwepo. Kwa hiyo wasitishike wala halitishi, isipokuwa watajua tu nini maana ya neno hilo inyumisi.
Lakini wanakuambia mitaa wanaifahamu, mitaa ya Mbweni.
Hakuna ambaye haifahamu kwa sababu Mbweni kuna bichi hapa inaitwa Ndege Bichi. Kabla wewe pengine hujazaliwa na hujaijua Dar es Salaam, wazee wetu walikuwa wanakuja huku kufurahi, kushereheka weekend ndani ya Ndege Beach. Na ndicho hicho pia napenda kusema kwa wale ambao mambo yatakuwa mabaya, dakika 90 zitawaweka pabaya. Hapa kuna maeneo ambayo yanaweza yakawafariji na wakarudi katika hali nzuri. Kuna zoo, Mbweni Zoo, kuna wanyama wa kila aina hapa ambao wamefundishwa kuzoeana na binadamu. Utaenda hapo, utawashika, utawapanda, utawalisha, utafarijika, utaburudika. Na baadaye pembeni hapo kuna bahari ya Hindi, unaweza ukaingia humo ukaogelea, basi stress zako zote ukaacha huko, maumivu yako yote ukaacha ndani ya maji ya bahari. Utakapovuka tu hivi utakutana na chakula, kila aina ya chakula hapa kipo kinachopikwa na wapishi waliosomea kupika chakula. Achana na unachokula kinachopikwa kwa kubahatisha. Kwa hiyo hayo yote yatakufanya uwe sawa sawa, ufarijike baada ya shida na adha kubwa utakazozipata ndani ya dakika 90.
Basi mimi nikushukuru sana Bwana Masau Bwire.
Karibu sana na Watanzania ni wasii tuiombee timu yetu ya taifa JKT Tanzania iliyosheheni Watanzania watupu, ili basi na sisi Watanzania tuonekane tuko barabara. Kiingilio ni rafiki kabisa. VIP itakuwa ni shilingi za Kitanzania 20,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000 ambayo kila Mtanzania anamudu kuilipa. Karibu sana Watanzania, tuwashangilie Watanzania wenzetu ndani ya dakika 90. Basi inyumisi itambulike na maana yake halisi, Watanzania waweze kuisoma kupitia mchezo wa kesho, JKT Tanzania dhidi ya Young Africans.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.